Wazee wao na wanaendesha. Karibu mwenyekiti wa maridhiano Sheikh Alhad Musa Salim N Naqshbandi kwa ajili ya salamu. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Thumma salatu ba'du wa salamu ala sayyidina Muhammadin sahibil barakat wa ala alihi wa sahbihi ulil fadli wal khairat. Wa ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi wa maadhimisho haya ya miaka 10 ya Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu Mheshimiwa Waziri Abdallah Ulega, Mheshimiwa baba yetu, mlezi wetu, nuru ya macho yetu, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu Mheshimiwa Chalamila, viongozi wote kila mmoja kwa nafasi yake, al-ittifaqu mu'tabara, itifaki imezingatiwa. Ama salamu zetu kama taasisi mbalimbali juu ya jambo hili kubwa ambalo tunaadhimisha miaka 10 ya Dr. Mufti Abubakar bin Zubairi bin Ali, tilka asharatun kamila, ni miaka 10 imetimia katika uongozi wake. Tumeona maajabu makubwa, tumeona hadhara wa taqaddum, maendeleo yasiyo na kifani, na mtakubaliana nami kwamba wale wote ambao walikuwa hawamjui Samahatu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali wamemjua tamaman leo. Leo wamemjua vizuri kupitia dokumentari ambayo imeonyeshwa hapa na kupitia mambo mbalimbali tunaweza kushuhudia kazi ambayo aliyowafanyia Waislamu wa Tanzania na Watanzania kwa ujumla wake. Na mimi bahati nzuri nilibahatika kufanya naye kazi kabla ya umufti wake na baada ya umufti wake. Najua weledi wake, najua hikma zake, najua uwezo wake mkubwa aliyokuwa nao. Nakumbuka hata wakati ule wa mahakama ya kadhi kulikuwa na jopo la mashekhe takriban 25 ambao walichaguliwa ndio ambao watashughulikia mahakama ya kadhi. Yeye mwenyewe Mheshimiwa Mufti alikuwepo na mimi nilikuwemo katika jopo lile la mashekhe 25. Lakini baadaye serikali ikaona kwamba kundi hili ni kubwa, hebu wapatikane wachache ambao wataongea na timu ya serikali, ofisi ya waziri mkuu. Baraza likateua mashekhe watatu, yeye Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Sheikh Suleiman Amrani Kilemile pamoja na mimi. Pia kulikuwa na wanasheria watatu, almarhum Sheikh Said Al-Maamri pamoja na wakili Yahya Njama na wakili mmoja jina nimemsahau, ambaye sasa ni jaji mfawidhi wa mahakama kuu. Kwa hiyo jopo lile la mashaikh watatu na wanasheria watatu ndio ambao waliendelea kuzungumza na serikali juu ya mahakama ya kadhi Tanzania inaweza ikakaa namna gani. Mimi nilikuwa ni mdogo mbele ya Sheikh Suleiman Kilemile, ni mdogo mbele yake Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali ni mdogo. Kwa hiyo niliona hekima zake, niliona busara zake nikiwa nao wakilizungumzia jambo hili na muweko wake litakaa katika sura ya namna gani. Kabla hajawa mufti wa Tanzania alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa na uzalendo na baraza hili, na hata Mwenyezi Mungu alipompa, mimi nimefanya naye kazi Amenituma, amenielekeza, amenipa ujasiri. Tena nakumbuka hata wakati mmoja, unajua Dar es Salaam hii, nikiwa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, kuna wakati kama mara mbili hivi nilitaka kujiuzuru, kichwa kiliwaka moto, nikakimbilia kwake Mikocheni, nikamwambia mzee, mimi naachia, niruhusu. Akaniuliza kwa nini, nikampa sababu zangu, akasema la, endelea. Akanipa nasaha zake, kanifundisha ujasiri, kanifundisha hekima, kaniongoza katika mambo mengi sana. Hata leo tunaendelea kuisaidia serikali yetu juu ya mambo mbalimbali kama viongozi wa dini, ni matunda yake. Tunapoizungumzia Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, huwezi kukosa kumtaja Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali, kwa sababu kiongozi wake mkuu ambaye ni mimi ni matunda yake. Katika sala la mahusiano, yeye ni kinara kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Katika sala la amani, yeye ni kinara. Tumeshuhudia hapa kazi nzuri ambayo aliyokuwa akiifanya kwa ajili ya amani ya Tanzania. Nani asiyemjua leo Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali hafidhahullah, ambaye tumemwona kitaifa na kimataifa, ameweza. BAKWATA hii ni ajaban kuwa hivi ilivyo leo, ni hadhara na taqaddum usio na mfano, ni maendeleo makubwa sana. Lakini hata ukiangalia pia kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Li ahlihi hapa ukichukua kwa maana ya mke nyumbani au ukichukua familia, mahama utakavyochukua, Mtume alikuwa ni bora kwa familia yake, alikuwa ni bora kwa wakeze kifamilia. Nami nikiwa kama mwanafamilia, tunashuhudia tarbia na malezi ya Samahatul Mufti ndani ya familia yake. Nyumba yake kabaiti nubuwa, ni kama nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimkuta wakati wote yuko na watu, wakati wote anakula na watu 10, 15 kwenda mbele. Hana fakhari kwamba ajifungie ndani, ana chakula maalum atengenezewe huko, la, atakula na watu chakula cha kawaida adi, ni kama vile alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapendi fahari, amejishusha, khadhia, mutawadhia. Huo ni upande wa nyumba yake. Na siku zote mtu aanze nyumbani. Nyumbani kwako kukae vizuri, uwe ni mfano katika tarbia, katika malezi, kabla hujaongoza jamii. Sheikh Abubakar bin Zubeir nyumba yake ni nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, familia yote iko pale na habagui, na wote ni sawa kwake. Mamufti wengine nyinyi mnajua, tumetembea katika baadhi ya nchi, mamufti wengine huwezi ukawaona katika sura hii ambayo Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali anayo ya unyenyekevu kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hajikwezi, unamuona kirahisi, unamuona kidarweshi. Mamufti wa nchi nyingine huwezi kuwaona, na hata wale waliojaribu kumtoa katika silka hiyo ya kitasawuf kwamba wewe ni mufti bwana, uwe hivi, akasema la, kakataa. Anasema mimi ni kiongozi wa watu, ni mtu wa watu, ni mtumishi wa watu. Kila mmoja anamfikia, kila mmoja anamfikia. Haya ni malezi ambayo Mheshimiwa Mufti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjaalia. Ni sifa ambayo inaendelea kumnyanyua kwa sababu amekuwa ni kiongozi bora, ameunganisha Waislamu. Tumeshuhudia leo tumekuwa ni umma mmoja. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Hakujali madhahib, amekuwa ni kitu kimoja, lakini mahusiano na watu wa dini nyingine ameweza kutuleta pamoja. Kwa uchache wa haya, tunafanyaje? Man sanaa minkum ma'rufan fakafiuhu fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu, anayewafanyia wema mlipeni.
Sisi hatuna la kumlipa, na kama hamna cha kumlipa muombeeni, tumuombee Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumpa afya njema, aimarishe afya yake, amuongezee umri wake zaidi.
Amin.
Man kadahu fakidhu wa man adahu faadi.
Amin.
Wa man arada su'an alayhi fasallithu bi sayfi intiqam.
Amin.
Hatta yatamanna al-maut.
Amin.
Atakayemtakia ubaya, tunamkabidhi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin. Amin.
Kwa sababu huyu ni tunda la Waislamu wa Tanzania na Watanzania kwa ujumla. Allah aendelee kumhifadhi. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakika Sheikh Alhadi ile lugha.